Na bado tukisalia kanda ya Ziwa, wakazi wa wilaya Busega mkoani Simiyu wameshauriwa kuchangamkia fursa za kilimo kufuatia mkoa huo kuanza mpango maalum wa kutenga maeneo maalum ya kilimo cha umwagiliaji, hali ambayo itasaidia kukabiliana na migogoro ya ardhi ikiwemo ya wakulima na wafugaji. Akizungumza katika mkutano wa hadhara katika kijiji cha Kiloleli katika halmashauri ya wilaya Busega, mkuu wa mkoa wa Simiyu Anthony Mtaka amesema tayari mkoa huo umeandaa kikosi kazi kitakachoshirikiana na wataalamu wa kilimo cha umwagiliaji kutambua mashamba yaliyopo katika wilaya hiyo. Grayson Kakuru ana taarifa zaidi.
Wilaya za Meatu pamoja na Busega hapa mkoani Simiyu ni miongoni mwa wilaya zinazokabiliwa na changamoto ya migogoro ya ardhi, jambo ambalo limekuwa ni kizingiti kikubwa katika kuendeleza sekta ya kilimo hapa mkoani Simiyu. Lakini pamoja na wilaya hizo kuwa na tatizo la ukame wa muda mrefu wa mwaka, lakini wananchi wake hawakukata tamaa katika kilimo, ambapo katika mkutano wa hadhara katika kijiji cha Kaloleli wilayani Busega, baadhi yao wakalia na migogoro ya ardhi.
Sisi wakulima tunajitahidi sana kulima licha ya hali ya hewa inavyoendelea kutusumbua, lakini iko kero kati yetu na wafugaji. Katikati ya mashamba yetu tunapokuwa tukilima, wafugaji wanaingiza mifugo yao, na kila tunapokuwa tukijaribu kufuatilia, kunakuwa na mtindo mmoja: ukimkamata mfugaji ili umpeleke kwenye vyombo vya sheria, inafika mahala yeye anakugeuzia kesi.
Tumeambiwa lile eneo tulilipe tena kwa huyu bwana. Serikali ya kijiji imekaa kupitia kushirikisha jamii kwa nguvu, tunaambiwa huyu bwana tumlipe milioni 10, na wakati matofali yake hayafikishi ile thamani ya milioni 10.
Na migogoro mingine hadi katika shule za msingi za umma.
Hapana. Lakini sasa hili eneo kwa sababu lilikuwa ni eneo la shule na kipindi kile viongozi walikuwepo na kila sekta wote walikuwepo pale. Sasa mpaka sasa hivi hiyo eneo lilifika fikaje kwa watu binafsi mpaka leo mwananchi tena anafika mara fulani tunadaiwa kuchangia hilo eneo?
Aliposimama mkuu wa mkoa wa Simiyu Anthony Mtaka kuzungumza na wananchi hao, akawaambia kuwa dawa ya migogoro hiyo tayari imeshapatikana.
Kikosi kazi cha wataalamu wetu wahandisi wa maji kwenye umwagiliaji wa halmashauri sita walikuja Busega, wakaungana na wahandisi wa maji kutoka Wizara ya Maji na Umwagiliaji. Wamekuja wamepita maeneo yote, yapo maeneo ambayo tayari yamebainishwa kwa kuanzia, na tunazo jumla ya hekari 1,400 kama na 50.
Na akasema kuwa mkoa huo utajikita zaidi kuwasaidia wananchi katika kuendeleza kilimo.
Wananchi wawe na uwezo wa kulima mara mbili kwa msimu wa zao la mpunga, ili hata kesho tukiamua, jamani, tutoe mpunga tuingize dengu, ukimwambia mtu huko duniani kwamba tuna mahala tuna dengu kwenye hekari 1,700, mnakuja mnapanga bei kama wakulima wote wa wilaya.
Mimi ni Grayson Kakuru, TBC Busega.